Worthy, O Lord. We give
Give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
You are wonderful.
You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
You are wonderful.
You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
You are wonderful.
You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
You are wonderful.
You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
You are wonderful.
You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
You are wonderful.
You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord.
How wonderful is your name, O Lord. How wonderful is your name, O Lord. How wonderful,
How wonderful is your name, O Lord.
How wonderful
Is your name, O Lord.
How wonderful,
How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, O Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, O Lord.
How mighty is your name, O Lord. How mighty is your name, O Lord. How mighty,
How mighty is your name? How mighty is your name? How mighty is your name, O Lord? How mighty is your name? How mighty is your name? How mighty is your name, O Lord?
How wonderful is your name, O Lord. How wonderful is your name, O Lord. How wonderful,
How wonderful is your name? How wonderful is your name?
Lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako,
Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, Mungu Baba,
Wewe
ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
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 Nilirukaruka waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilirukaruka waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilirukaruka waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Niliimbaimba waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilicheza cheza waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Twende
Nyumbani mwa Bwana, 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 twende nyumbani mwa Bwana.
Baba, nakushukuru
Yesu, tunakuja tukisema ya kwamba tusafishe, tuoshe dhambi zetu zote mahali ambapo tumekosa, tukijua Mungu tumekosa kama hatujui Mungu, hata kwa sababu ya dhambi za anko zetu, anti zetu, babu zetu, nyanya zetu.
mwenye nguvu, mwenye uwezo, sina budi kuliinua jina lako, sema umetamalaki, umetukuka ndani ya maisha yangu. Hakuna mwingine kama wewe, haulinganishi, haufananishwi.
Baba, zote tutoa ndani Baba, kusiwe na kitu chochote ambacho kinaweza kutufuata ambacho kinaitwa kwamba ndio laana ya ukoo.
Hata michongo yote iliyochekwa ya dunia Baba haiwezi ikafikia ukuu wako.
Tunakataa hivi vyote katika jina la Yesu.
Napokusogea inavunjika natetemeka.
Bwana, safisha moyo wangu, akili zangu na mwili wangu wote Baba, kwa damu yako Yesu, ili nikatembee katika njia takatifu, nikayatende mapenzi yako yote kwa utukufu wa jina lako.
Baba, naja ukanitakasa, ukaniosha, ukanirehemu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua kwa Baba, nioshe, nirehemu, nitakase katika hali zote.
Bwana, naungama dhambi za familia yangu ambaye Bwana imeshakujua, imekutambua wewe Baba, dhambi za mke, dhambi za watoto, marafiki, majirani zote
Nimetenda, nimewaza, nimenena, takasa, ukanisamehe.
Osha njia zangu, mawazo yangu, mienendo yangu, hata maneno ya kinywa changu yatakase.
Ninaziungama kwa jina la Yesu. Baba, ninaungama hata dhambi za kikundi hiki.
Huenda nimekufuru, huenda nimezungumza, hata nikawatoa watu katika uwepo wako.
Baba, kila mmoja aliye mahali hapa, ndugu, dada, mzee, mtoto, kijana, Baba ukamsamehe mahali ambapo ameenda kinyume, Bwana, na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako.
Baba, naomba ukanisamehe, ukatakase, ukanioshe, nitakase, ukaniondolee yaliyo kwangu kama mwanadamu, nijaze na yaliyo kwako.
Baba, tuondolee mawazo ya dhambi.
Jamii tulizozaliwa ndani waitegemea vinyago, maroho ya uganga na uchawi na ushirikina, watu ambao hawakutambua uso wako, watu ambao hawakujua makuu yako.
Baba, tukatembee katika njia zako za utakatifu, tukatembee katika njia zako za haki. Baba, tukayatimize yote ya Roho Baba, bila hata moja, Baba, na mwili, katika jina la Yesu.
Baba, uliponiokoa, najua hata zingine tulipitiziwa, hata waganga tulitembezwa ndani, tukachanjwa, tukapewa madhabihu ya kujiunganisha na madhabahu.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unatosha. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, unatujua, unatuelewa Baba, hata tunatubu dhambi za watenda dhambi wenyewe ambao wamejitoa Baba katika kumwabudu shetani.
Huenda yanadai ndani ya maisha yetu na safari ya wokovu. Na tobo kwa niaba ya wazazi na ndugu na dada zetu, tusamee, tutakase na damu hii na vinyago hivi, tunaikataa, tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo.
Hivi ni vikundi ambavyo vimejijenga chini ya jua ya kwamba ni kumwabudu shetani na nguvu zote, lakini natubu Baba dhambi za wale ambao wameingizwa ndani Baba bila kujua katika kikundi hiki Baba, katika jina la Yesu ukatutukuze Baba, ukapate kuinuliwa, ukaonekane zaidi, ukawatoe katika vikwazo, ukawatoe katika mitego Baba, katika maagano zote za kishetani, katika jina la Yesu ninatubu dhambi zote Baba za wale ambao wanatumiwa na shetani Baba, wakayatimize matakwa yake, afurahi, ashukuru katika jina la Yesu.
Baba, tuwezeshe, maana wewe ni mfalme wa falme. Naitisha kibali chako, takasa, simamishe asubuhi ya leo napoenenda mbele zako, sawa ni ukuu wako. Nguvu zote za giza, maroho zote mnabomoa, mnavunja mitego yote ambayo tumeandaliwa kwa sababu ya huduma yako na kazi yako yote ya shetani kupitia kwa marafiki, kwa ndugu, kwa dada. Nakataa maejenti wote dunia mzima, mahali pote pa kazi unapoachilia ndani ya maisha yetu, navunja misingi, nabomoa katika jina la Yesu.
Bwana, ikapate kushindwa kwa sababu unatosha, ikapate kuonekana kwa sababu utukufu wako na heshima zikaonekane, kwa sababu wewe ni Mungu unatosha, wewe ni Mungu unaweza.
Baba tusaidie, Baba tuonekanie, onekana kwa kila nafsi, maana ni mfalme wa ajabu. Tunaponena ya kwamba tukakuwe tayari, kwa sababu wewe unaweza na unatenda.
Jina lako litukuzwe na jina lako likapate kuinuliwa katika jina la Yesu tunaomba.
Asante kwa ukuu wako, asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuombe kitu ambacho kinaitwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaenda kukutana na watu ambao wamejifanya ni watawala wa hii dunia, wako na nguvu za kishetani. Tunaenda kukutana na watu ambao wanaonekana kwamba wamebobea kwa masomo ya kishetani. Wakati tunahubiri injili hii, tunaenda kukutana na watu hawa hata kwa gereza, tunaenda kukutana na watu hawa kwa koti, tunaenda kukutana na watu hawa katika mabaraza fulani. So tunaomba ya kwamba kama ile hekima ambayo wakina Petro walikuwa nayo, wakasimama na wakaambia Mafarisayo ya kwamba mtatuambia katikati yenyu na Mungu, mtuambie nani ambao tutaweza kumwogopa. Bwana asifiwe sana. Tukuwe na hekima ambayo Yesu alikuwa nayo wakati Masadukayo na Mafarisayo waliomkujia kumjaribu, kumuuliza ya kwamba ni vyema kulipa kodi. Walikuja kumjaribu, naye akawaambia kwamba hiyo sarafu ambayo mnaongelea hiyo kodi ni ya nani? Muilete hapa. Akawaambia mleteni hiyo kodi. Alipoleta hiyo kodi akawaambia hii sarafu ni ya nani? Hii picha ni ya nani? Wakamwambia na hii chapa ni ya nani? Wakasema ni ya mfalme, ya Kaisari. Akawaambia basi kama ni ya Kaisari mumpatie Kaisari, kwa sababu walikuwa wamekuja kumshika na kumtega. Walimkujia wengi kumuuliza ni vyema mtu kukataa kuoa. Walikuja kumuuliza maswali ya kijinga. Wengine wakakuja kumuuliza ya kwamba mbinguni kutakuwa na kuoa, akawaambia wajinga nyinyi. Bwana asifiwe sana. Nataka tukuwe na hiyo hekima, kwa sababu tutakutana na marais, wafalme, wale ambao wanajifanya kwamba ni waziri wakuu. Tunaenda kukutana na makomanda na ma-OCS. Hatutaenda pale na hekima za dunia hii. Tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwa juu ya manabii, aliyekuwako juu ya mitume na Yesu mwenyewe alipokuwa mahali hapa, akuwe juu yetu, ili wakati tutakuwa tukiwajibu isikuwe ni sisi. Twende mbele ya Mungu. Bwana, tunaomba ya kwamba ukatujaze na hekima. Tunahitaji maarifa makubwa Baba, sio ya university.
Hekima ya mawazo yetu
Hapa hatuhitaji university, hapa hatuhitaji college ama secondary ama primary. Hapa tunahitaji hekima takatifu Baba ya Roho kutoka mbinguni, ambayo Bwana ulimwagia mitume, ukamwagiwa Baba manabii.
hekima yako itokayo juu mbinguni, hekima iliyo safi, achilia ndani yetu, ukatujaze kwa sababu na huduma yako ambayo uliachilia. Manabii walipata hekima hii, mitume walikuwa na hekima hii, walipokutana Baba na wafalme na wakuu wa hii dunia walipata kushindwa.
Walikutana na vitego vyote vya upingamizi vya Injili, lakini Bwana wakashinda Baba, sio kwa sababu ya nguvu na uwezo wa kibinadamu, kama vile uliambia Zerubabeli.
Baba, na hii ni Mungu ishie milele, tawala tamalaki, maana unaweza vyote.
Baba, ninaomba ya kwamba hekima yako, maarifa yako, busara Baba takatifu, ambayo haijachafuliwa, ambayo iko juu ya hekima yote dunia mzima, Baba, ikajawe ikamiminika ndani mwetu, ili Bwana tutakaposimamishwa mbele ya koti, Baba, tutakaposimamishwa mbele ya mabaraza makuu, Baba, takaposimamishwa mbele ya watawala Baba na wakuu wa dunia hii Baba, kwa sababu Injili Baba itaweza kuongea nao Baba na kuwajibu, hata watachanganyikiwa, watashangaa, wataweza kusujudu na kusema ya kwamba Yesu wewe ni Bwana.
Achilia kwako, achilia kibali chako, maana unaweza vyote. Tusaidie, tujaze katika jina la Yesu Kristo. Baba, hekima nafasi na za dunia hii tunapokutana nazo, hekima hii ikatawale na ikatujaze, ili tukasimame na ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala tamalaki, Maana unaweza yote, achilia kibali chako, achilia ukuu wako, maana unaweza yote. Baba, nakuinua, nasema kukuza, wewe ni mfalme wa wafalme, tawala shetani, maana unaweza yote. Achilia kibali chako ndani mwetu, ili wafalme na wakuu wa dunia wakajua kwamba yeye ni Mungu, walionena ya kwamba tusitajange nao kukutana nao ni nini tutawaambia, lakini Baba wewe utatupa cha kuwaambia.
Baba, tunajua hekima hii haipatikani kwa masomo ya theolojia. Hekima hii haitapatikana kwa maprofesa, haitapatikana kwa watu ambao wako na master na degree, wana ma PhD, lakini hekima hii takatifu Baba inapatikana kwako Baba, uliweza kuijaza Baba hata kwa watawala wale ambao ulikuwa umewachagua Baba.
Hiyo hekima tunayoitisha kwako, hekima ya kutoka juu mbinguni. Baba, vyeo vyote vya hii dunia hii havitatutisha, havitasimama, bali wewe mwenyewe onekana ukadhihirishe, katujaze ndani mwetu, ili wakajua ya kwamba yeye ni Mungu dunia mzima.
Mtawala kama Suleimani alikuwa na hekima hii Baba, na hata Danieli Baba, Yeremia Baba, ukajaza hata Musa, ukajaza hata Yoshua, Mungu, na hata zaidi Baba, wakina Paulo walikuwa nayo, wakina Petro walikuwa na hekima hii Baba.
Onekana, tenda katika jina la Yesu Kristo. Achilia kibali chako, achilia ushindi ndani mwetu, kwa maana ni mfalme wa wafalme. Baba, tenda katika jina la Yesu Kristo. Achilia kibali chako, achilia ukuu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tumeijua ya kwamba iko ndani mwetu utukufu na sifa zote Baba, katika jina la Yesu Baba, vikapate kusimama na kutuongoza na kutushindia katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Ijaze, kwa maana unatenda. Asante Yesu.
Bwana asifiwe sana. Hitaji kuomba kwa sababu ya neno moja. Kwa wale ambao tumetoka kwenda kuhubiri Injili, nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Mmeshuhudia kwamba watu wanataka tuwahubirie Injili ambayo wanahitaji. Hiyo ni kitu ya kwanza wao wenyewe, na hawajatutuma, lakini wanataka tuwahubirie kile ambacho wanataka. Hiyo tumeona. Ya pili, tumeshuhudia watu wanataka kusikia Injili ambayo haiguzi maisha yao, inaguza maisha ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na wakati Injili hii inaguza mioyo zao, inaguza akili zao, inaguza vitu ambavyo wako navyo, ya kwamba hivi vitu hawachani navyo. Nyinyi wenyewe mmeona kwa macho na mmesikia kwa masikio ya kwamba watu wale wanainuka wakisema hapana, hapa hujahubiri mzuri, na hawajakutuma pale, hawakujua kama unakuja. Sasa wanaanza kukuambia vile unafaa uhubiri. Si tumeshuhudia? So hivi ni vitu vinaendelea. Unajua vitu kama vile vikitokea vinahitaji neema ya Mungu ikuwe ndani yako, kwa sababu kama hutakuwa na hiyo neema hata unaweza kudivert. Bwana asifiwe sana. Sijana mmeona ka video kingine pale kwa wale ambao wako kwa nini? Kwa WhatsApp group ya hii kikundi. Mtu ametoka huko amejijaza, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, anaenda pale. Amefika pale akakutana na vitu. Alipofika pale akasema mimi hata mimi nimeitwa tu na watu nihubiri Injili, mimi sikuwangu upande wa Yesu. Pia hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo wakati tunahubiri Injili, na unasikia watu wanakuambia wataenda kuleta maaskari, wengine wanakuambia kwamba hawa umefanya vibaya kutaja hawa, haufai kutaja rais katika Injili. Marais walitajwa, wafalme walitajwa kwa Injili. Sasa wewe ni nani sasa hivi tuweze kukutaja? Bwana asifiwe sana. Masadukayo ambao ni wakina Pope wa sasa walitajwa. So ukitaja Pope watu wameinuka, wale walio upande wake. Hey, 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 hey. Kama haujakuwa na roho unaweza divert kwa sababu ya vile vitu kama hizo. So tunataka tukatae hiyo roho ya kwamba hata wakikataa sisi tutasimama na hatutalegea, hatutachoka. Vile Yesu anasema kwamba sisi hatulegei na hatuchoki na haturudi nyuma, kwa sababu roho iliyo ndani yetu si ya kurudi, tutaendelea. Hata wakituambia sasa tunaingia tuende tulete usiasa, acha akuje. Na yale maneno ya usiasa akikuja atasikia yale ambayo tulikuwa tunahubiri ni yale ya, hatutabadilisha. Lakini tunataka tukatae vitisho kama hivyo ambavyo vinaweza kukufanya udivert kwa message ya Mungu. Kama vile nimewaambia jana, vile mmeona. Twende mbele ya Mungu.
Baba, tunasema ni asante
Yesu, tunasema ni asante.
kwa neema ambazo umeweka ndani mwetu na habari zako ambazo umeweka ndani ambayo ni injili ulisema tukaihubiri, ni injili ya kuinua imani, sio injili Baba ya kubembeleza, ambayo Baba kuambia watu vitu wanavyotaka
Tunakataa aina ya vitisho vyote vya kishetani ambavyo Bwana wakati umetutuma kuhubiri Injili, watu ambao ni wa shetani wanataka tusimguze shetani, wanataka tuweze kuwapembeleza, wanataka tupate kuwafurahisha, wanataka tupate hata kuweza kuwatunza Baba na kuwafariji katika dhambi.
watu watakaokuambia vile vitu wao wanataka kusikia. Injili tunakataa isije ikatawale ndani mwetu, isije ikasimama.
Lakini Bwana haujatuita hivyo. Baba, twakataa vitengo vyote vya vitisho ambavyo vinaweza kuinuka kwa jina la Yesu, iwe kama vitatumika kupitia kwa rais yeyote, awe ni mfalme yeyote, awe ni malikia, awe ni meja komanda, awe ni kapteni yeyote, awe ni askari ama OCS yeyote ambaye atasimama Baba na vitengo vya kishetani ambayo anataka kumtumia, hivyo vyote tunavunja katika jina la Yesu, nasi hatutaogopa Baba.
Tunakataa vizuizi, vikwazo vyote, kila maeneo, falme za dunia hii na mamlaka zote navunja na Baba zikapate kushindwa. Baba, tunakuomba kwamba habari tutaitangaza, tupende wasipende, hata kwako kwa neema ambayo umeachilia ndani ya maisha, habari yako umeonekana duniani. Hata mfalme akingoja injili wataisikia, habari hizi watasikia katika jina la Yesu. Baba onekana, Baba, vitu pia vinaweza kusimama kutufanya tukadivert Mafundisho yako tukahubiri venye wanataka, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Tunasimama zaidi ya vile manabii walivyosimama Baba, zaidi ya vile ulimtukana Herode, zaidi ya mitume vile walisimama kama baraza ya Mafarisayo, wakawakataza, wakawaambia tutahubiri habari hizi.
Paulo alisimama, Petro alisimama, Yohana alisimama. Baba, habari hizi ndizo tutatangaza, ambapo ilifika mahali wakasema tukawasikiliza ninyi ama tumsikilize aliye Mungu.
Baba, kwa utukufu wa jina lako, wewe ni Mungu unatosha. Hatutaweza kudaivatiwa, hatutaweza kulegea, hatutaweza kurudi nyuma, hatutaweza kuchoka Baba, kwa sababu ya mambo ya kishetani.
Wewe mwenye hii kazi ni wewe ambaye umetutuma kwa ajili ya kazi hii. Hatutakuongoza kwa sababu ya wanadamu.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu utoshaji, wewe ni Mungu ambaye unaambilika.
Baba, tutetee, tusimamishe katika jina la Yesu Kristo.
Baba, vyote vimeshindwa Baba, kila mahali ambapo umekutuma Baba, Roho Mtakatifu atakuwa mahali pale kwanza.
Tunapoiweka ndani mwetu tukaitoe jinsi ambavyo umekusudia, sio kubadilisha Baba, kwa ajili ya kufaidi watu na tukapunguze utukufu wako.
Baba, malaika wako watakuwa tayari mahali pale Baba, nguvu zote Baba za Roho Mtakatifu, Baba, kila silaha zote za Roho Mtakatifu utakuwa tayari umesimamisha Baba, na hakuna chochote cha kishetani ambacho kitaweza kufaulu Baba, katika jina la Yesu.
Baba, tusaidie roho zote za uoga, roho zote na mawazo za shetani kuja kutunenea magonjwa na apate kushindwa. Baba, zidi kutuimarisha, zidi kutuinua, zidi kutujaza zaidi ya nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tumekataa ya kwamba maagano ya kishetani na nguvu zake Baba kutaka kutuandama ili tukawachana Injili, hizo zote tumekataa katika jina la Yesu.
Baba, viapo vyote vimeinuliwa na falme za dunia na mamlaka za dunia kwa ajili ya kutimiza habari zako Baba, na sheria za mamlaka za dunia hii zote tunakataa, zitakuwa kikwazo na pingamizi kwa ajili ya huduma yako Baba.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu ambaye unatosha. Ukasujudie, andaa mioyo za watu wakuje wakasikie neno wakabadilike.
Onekana Baba, tenda, kwa maana ni Mungu uishiye milele.
Bwana, itakuwa ni vyema katika jina la Yesu.
Asante kwa ukuu wako, asante katika jina la Yesu Kristo.
Mungu aliye hai, tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunahitaji tena tuombe kwa sababu ya wakati Mungu ametutuma, tunahitaji watu ambao watasikia Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakisikia Injili hii wataisadiki, yani wataikubali, wataitii. Bwana asifiwe sana. Na wakimaliza kutii Injili hii wataenda kama mwanamke Msamaria alivyoenda na kuambia wengine, mkuje mshuhudie. Bwana asifiwe. Tunahitaji watu kama hawa. Wakisikia neno ambalo mtumishi Robert ameliweka katika mioyo zao, wataenda hata kuambia, wakifika kwa plot wanawaambia, nyinyi kujeni msikie Injili. Bwana, watu ambao watashuhudia walikuweko wakati wa mitume, walikuweko wakati wa manabii, hata wakati wa Yesu. Wengine walikuwa wanasikia Yesu ataenda Huruma, na wao wenyewe wanakaa Kayole, wanatoka Kayole wakikimbia wakienda Huruma, Yesu wapate pa. Watu kama hao walikuwepo. Mfano mzuri ni mwanamke huyu Msamaria, vile alivyosikia Injili na vile alivyofanya, kijiji cha Samaria chote kikasikia Injili. Tunahitaji watu kama hao. Hatuhitaji wale watu ambao watakuja tu kwa Injili kusikia na yani Injili ikuwe ni kama wimbo wa burudani. Wafikiri ya kwamba Injili ni concert za reggae na rumba. Unajua kuna watu kama hao walikuweko wakati wa Ezekieli akihubiri, wanachukua Injili hili wanafikiri ni rumba.